Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo kuna maswali mengi ambayo nimeulizwa, na miongoni mwa maswali ambayo nimeuliza, watu wanahitaji ilmu ambayo elimu ya siri al-asrar, elimu ya siri ambayo imefichikanika. Basi hemu niweke bayana elimu hii siku ya leo, japo kwa uchache sana, lakini wale ambao watakaoendelea kunifuatilia basi tutakuwa tunatoa faida kubwa zaidi, kwa sababu tumeona sasa hivi tuchimbue kidogo ndani. Kuna watu wanahitaji kupata faida na kujua namna gani wanaweza wakanufaika na vitu kama hivi. Leo tunakwenda kutazama njia, kwa sababu kuna klipu zangu ambazo nilitoa hapo nyuma, nilizungumzia masuala ya makhadim, mahudamu kadha wa kadha, lakini wapo watu wengine wakasema, bwana shehe, mbona unafundisha vitu vingine yani? Sasa bila kufundisha vitu hivyo, maana yake watu wataelewa vipi? Sasa na mimi siku ya leo natoa katika mfumo wa elimu ya siri za asrar, njia ya kumuita jini, njia ya kumuita jini ambaye wewe unamuhitaji, lakini jini huyu unaomuita kumtumia kwa ajili ya ulinzi. Unamuita kiumbe jini kwa ajili ya ulinzi. Hawa majini wametofautiana. Kuna majini mkuli, lakini kuna majini bahari. Jini bahari anapatikana baharini, lakini vile vile anapatikana visiwani huku. Lakini vile vile kuna jini mkuli ambao jini mkuli anapatikana katika misitu, majini wa mapolini hawa. Vile vile nao wana koo tofauti tofauti. Kuna koo za majini wanaokaa mapolini, lakini kuna koo za majini wanaokaa katika bahari, na kuna koo za majini wanaokaa kwenye maziwa. Sasa hapa tunazungumzia kwamba katika aina zote za majini katika sehemu tofauti tofauti zao wanazoishi, ili mradi wewe umekusudia unamhitaji jini wa kutoka katika wilaya fulani au wa kutoka katika eneo fulani, ndio nahitaji mimi nimtumie kwa ajili ya ulinzi wa mali zangu kadha wa kadha. Sasa wale ambao wanahitaji jini wa ulinzi wa mali, yani kulinda mali zako au biashara yako au mashamba yako au nyumba yako au kampuni yako au chombo chako chochote ambacho unakimiliki, dhidi ya nini? Ulinzi huo dhidi ya nini? Dhidi ya wizi, dhidi ya ushirikina, kufanyiwa uchawi wa chombo chako ili kifanywe nani, kufanyiwa hasadi za aina mbalimbali. Maana yake unamweka kiumbe huyo kuwa ni mlinzi katika eneo hilo. Pengine mwizi anaweza akaja akakutana na kiumbe huyo, maana yake katika mfumo fulani yule mwizi akawa mwenye kukimbia kwa sababu anaona. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukaona, unaweza ukapaki gari yako nje, ukapaki gari yako, hakuna mlinzi wala hakuna nini, lakini mwizi akiweka dhamira na kwenda kufungua tairi, basi anaweza akakuta kuna kiumbe kimekaa pale. Inawezekana akaonekana simba mkubwa ndio amekaa pale, yeye akaona simba, maskini ya Mungu, lakini kumbe kilichopo pale ni gari, kwa sababu kimefunikwa na kile kiumbe kwa ajili ya ulinzi. Nimekupa mifano hiyo dhidi ya wizi. Kwa hiyo vituko vyovyote vile vya kukufanya wewe kukurudisha nyuma katika maisha yako. Hapa kwanza twapaswa kujua jini ni nini. Jini ni kiumbe ambacho kinamtii Mwenyezi Mungu na kinafata maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Anafuata maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile huyu jini, na ndiyo kama anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo na siku ya leo nataka tumzungumzie huyo jini ambaye yeye anamtii Mwenyezi Mungu, ndio tumchukue ili tumfanye kuwa mlinzi wa kulinda mali zako, kwa kulinda mali zako. Lakini vile vile hapa simzungumzii sheitani. Sheitani ni neno, sheitani ni sifa ambayo ipo kwa kiumbe, ni sifa mbaya ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Hii ndio sifa ya kisheitani, na anaweza akawa binadamu ama anaweza akawa miongoni katika majini wakawa wako hivyo. Sasa basi, kati ya hawa wanaomkosea Mwenyezi Mungu kuvuka mipaka, hawa ndio wanavaa sifa ya kisheitani. Sasa leo mada yangu ni kumpata jini wa ulinzi wa mali zako au mali yako, unataka umkabidhi yeye. Hapa sasa naomba tutegeane masikio ili kwa ajili niweze kutoa faida zaidi, ili uweze kupata lengo la elimu ya Sirri Asrar, ambao kwa ajili ya kumuita jini ukamfesiana ana kwa ana na yeye, na kisha akatii lile ambalo wewe unalikusudia. Cha kwanza, unahitajika uwe na kanzu nyeupe, lakini uwe na kitambaa cheupe ambacho utakitandika ile sehemu kwa ajili ya kukalia. Lakini mishumaa miekundu minne, uwe na unga wa ugali huu mweupe, utabeba udi 21, utabeba tende, utabeba harua, utabeba rozi marashi, utabeba sharbat, utabeba ndizi zilizoiva, utabeba mua uliomenywa, na utabeba na ungo mpya na glass. Sasa utavibeba vyote, utaenda navyo sehemu ifuatayo. Kama unahitaji kwenda kumpata jini ambaye anahusika na maswala mazima ya mkuli, jini wa mapolini, basi utakwenda polini. Na kama unamhitaji jini wa bahari, basi utakwenda baharini. Na kama unamhitaji jini wa ziwani, basi utakwenda kwenye ziwa, kando kando ya ziwa, kando kando ya bahari, utaingia katika kipukuti cha msitu pangine huko kama unataka wa msituni. Sasa ukivibeba vyote hivyo utaenda navyo sehemu ifuatayo. Kama unahitaji kumpata jini mkuli, basi utaenda katika pori lililofungana, na ukifika utasafisha ile sehemu vizuri, utaiweka sawa, kisha utatandika kitambaa chako chini. Ukichatandika kitambaa chako, utachukua unga, utauzungushia katika lile sehemu ambayo umetandika kitambaa chako kama duara. Kisha baada ya hapo, ukishafanya hivyo, utachukua ungo, utatoa vile vitu ambavyo nimekuelekeza, utaviweka katika ule ungo. Baada ukishaweka katika ule ungo vile vitu tayari, maana yake ikiwepo rozi marashi, sharbati, ikiwepo ndizi, ikiwepo harua, ikiwepo tende na kadha wa kadha, hivyo vyote nilivyokwambia. Kisha utachukua glasi yako, ile glasi utachukua rozi marashi utamimina, kisha utachukua sharubati utamimina kwenye ile glasi, kisha nayo utaiweka, utachanganya, utaiweka. Kisha ukishaweka katika ile glasi, nayo utaiweka katika ule ungo. Kisha utavaa kanzu yako nyeupe, Kisha unachukua udi za, utashika udhu wako vizuri, kisha baada ya hapo utachukua zile udi zako 21 utazichoma, kisha utazichomeka kwa kuzunguka lile duara ambao umemwagia nini ule unga. Baada ya kuzunguka utachomeka moja moja chap chap chap, kisha baada hapo wewe mwenyewe utakaa katikati, kisha anza kusema, anza kusema. Maanake utaanza kusema maneno yafuatayo, utaanza kusema maneno yafuatayo. Ila sasa muda wa kufanya haya, muda wa kufanya hili jambo ni saa 6:30, maana yake kugeuka kwa